Alright, karibuni. Mimi naitwa Ishaka Mlawa, ni mkurugenzi wa masoko ZIFF. Huyo ni
Mimi naitwa Dash, ndio mkurugenzi wa Wanene Entertainment.
okay. Sawa. Sasa tumekutana leo hapa katika muda huu ZIFF na Wanene Entertainment wanaingia makubaliano kwamba Wanene Entertainment wanakuja kusponsor kipengele kipya,
Sorry, kuna simu hapo, sorry. Hiyo simu mtu angeweka silence.
kwamba Wanene Entertainment wanadhamini moja ya kipengele cha ZIFF mwaka huu, mwaka 2017, ambayo ni ZIFF ya 20. Yaani tangu tamasha limeanza huu ni mwaka wa 20. Kwa hiyo kuna kipengele ambacho kimeanza mwaka jana cha Best East Africa Music Video, na mwaka huu watu wenzetu wa Trace wametupa udhamini wa kutosha kwenye kipengele hiko. Lakini pia Wanene Entertainment ambao ni kampuni ya hapa hapa nyumbani Tanzania, na wenyewe wameamua kuingia katika kipengele hiko, na wao watadhamini kutengeneza video ya mshindi wa kipengele hiko. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayeshinda katika kipengele hiko cha video bora ya mwaka huu kwenye ZIFF atapata ofa hiyo ya kutengenezewa video ya bure kabisa kutoka Wanene Entertainment. Kwa hiyo leo ZIFF pamoja na Wanene Entertainment tutakuwa tuna saini makubaliano hayo mbele yenu waandishi. Labda niwatajie baadhi ya video ambazo zimeingia katika kipengele hiko. Kutoka Tanzania, video ya kwanza inaitwa Natafuta Kiki ya Rayvanny, alafu Umenikamata ya Jux, Muziki ya Darasa ambaye amemshirikisha Ben Pol. Kutoka Kenya kutakuwa na wimbo unaitwa, kutakuwa na video inaitwa Uko ya Avril, alafu Now You Know ya Nyashinski, Everlast ya Goody Goody, Problem ya Naiboy. Na kutoka Uganda waliofanikiwa kuingiza video zao ni waliofanikiwa kuchaguliwa au video zilizofanikiwa kuchaguliwa ni Jubilation ya Eddie Kenzo, alafu Nkwatako ya Sheebah Karungi pamoja na Epas ya Gamululu amemshirikisha Konshens. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayeshinda kwenye hiyo tuzo ya Best East Africa Music Video atakuwa na fursa au atapata fursa ya kutengenezewa video ya bure kabisa kutoka Wanene Entertainment, kampuni ambayo tunaifahamu na imefanya kazi nyingi na inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo sisi kama ZIFF tunayo furaha isiyo kifani kushirikiana na kampuni hii ya nyumbani, na moja kati ya vigezo ya hizi video ni kwamba wengi mnaweza mkajiuliza kwa sababu gani hamna zile video ambazo mnaziona mara nyingi. Moja kati ya vigezo vikuu ni kwamba video hiyo imetengenezwa ndani ya Afrika Mashariki na itengenezwe na producer wa Afrika Mashariki. Yaani isiwe tu ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia imetengenezwa na producer ambaye anatoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama video imetengenezwa Afrika Mashariki lakini producer anatoka South Africa, anatoka Paris, hiyo inakuwa imepoteza vigezo. Na kwa nini Wanene labda wameamua kuchukua hiyo, na kwa sababu gani Wanene tumeainisha hapa kwamba Wanene video hiyo wataifanyia ndani ya Tanzania? Tunajua kabisa kwamba Tanzania tuna sehemu nyingi, ni nchi kubwa, ina vivutio vingi, ina maeneo mengi. Kwa hiyo zile video ambazo zinafanyika nje pia hapa Tanzania zinaweza zikafanyika. Tuwaonyeshe basi na watu ambao hawako Tanzania kwamba badala sisi kila siku kwenda kufanya kwao, na wao waanze kuja kufanya kwetu. Kwa hiyo Wanene Entertainment watatusaidia katika hilo kwamba watakuja kuonyesha kwamba Tanzania pia ziko location ambazo unaweza ukafanya video za kimataifa. Labda Dashi.
Yeah, kwa upande wetu bana tumefurahi kuona kwamba ZIFF yeah, kwa upande wetu kama Wanene tumefurahi kuona kwamba ZIFF sasa hivi wameongeza category ya kuona ubora wa music video za East Africa.
Ngoja kidogo.
Wameamua kuipa uthamani na kuiboresha, kuwapa watu tuzo. Sisi kwa upande wetu kama alivyosema Ishika kwamba tunataka pia hiyo video tuishutie iwe ndani ya Tanzania, tuonyeshe mazingira yetu na production yetu na kuonyesha kwamba Tanzania pia tunaweza tukafanya kazi bora na kuonyesha locations na mazingira za huku huku nyumbani. Yeah, kwa upande wetu ndo hiyo.
Labda tunaweza tukaruhusu maswali kama kuna maswali.
Ile nani mara ya kwanza kati imeanzisha alishinda alikuwa Fid Q, lakini video yake haijatengenezwa nyumbani.
Yeah.
Kwa nini sasa hivi category ionekane?
Yeah. Mwaka jana ilikuwa FQ ambayo video yake haikutengenezwa Tanzania, lakini kipindi hiki ambacho Trace Mziki, kama mnavyojua kwamba Trace Mziki wameingia Afrika Mashariki, na kwa sababu wao ndio wadhamini wakuu wa iko kipengele, kushirikiana na sisi ZIFF tukaona kwa nini sasa tusianze kunyanyua location zetu, maeneo ambayo video zinaweza zikafanyika. Kwa nini tusipromote utalii wa nyumbani? Na ukiangalia ZIFF ni tamasha la nchi za majahazi, lakini limekaa kwa ajili ya culture, kwa ajili ya kupromote culture, utamaduni. Kwa hiyo ndio maana tukaja na iko kipengele kwamba sasa hivi ili tuweze kufanya ushindani, ili wasanii wetu wa Afrika Mashariki waweze kuwa katika ushindani, lazima na wenyewe tuwanyanyue kwa njia moja au nyingine. Ndio maana tumeamua kwamba video hizi lazima ziwe zimefanyika Afrika Mashariki na wataalamu au maproducer kutoka Afrika Mashariki. Kuna swali lingine
Labda atakayeshinda atachagua sehemu yoyote ya kufanyia kwa Tanzania au watakuwa na location zao na kwenda.
Hiyo tukishajua mshindi na nyimbo, inategemea kila nyimbo na script ni tofauti. Kwa hiyo tukishapata mshindi, tutakaa naye, tutamsikiliza, tutaangalia mazingira gani tunaweza tukatumia, then from there tutaifanya.
Na kama Wanene mmejipangaje katika hilo, kwa sababu wengi wanategemea ubora wa kazi katika ushindani, mmejipangaje?
Yeah, sisi kwa upande wetu huku tuna studio kubwa, tuna all the facilities, tuna latest camera, tunatumia Red Epic W camera ambayo ni camera ambayo iko katika standards za industry nzima ya, yani worldwide iko kwenye ile standard. Kwa sisi vifaa tunazo, watu tunayo wa kufanyia kazi na in-house tunafanya kila kitu. Kuanzia scripting, editing, color grading, kila kitu tunafanyia huku. Kwa hiyo tayari tuna team nzima ya kufanya hiyo kazi.
Labda budget ya hiyo production ya hiyo music video imerange kwenye kiasi gani?
Inategemeana na nyimbo na idea. Unajua kila nyimbo na script ni tofauti. Kwa hiyo tukishajua nyimbo na script tutaifanya, lakini sisi kitu ambacho tunasema tutafanya, tutaifanya kwa ubora. Kwa hiyo tutaangalia budget, tutaangalia quality ya kazi na nyimbo na idea. Kwa hiyo hatuwezi kusema sasa hivi budget yake itakuwa.
Labda nyimbo gani au video zipi ambazo mmeshafanya na zimefanya vizuri, inawezekana Tanzania na kimataifa?
Kwa mwaka huu pia tunafanya pia short films, tangazo, na katika music video tumefanya video la Claire na Mayunga, alafu tumefanya video ya Chinbees, hiyo ya Pepeta, tumefanya video ya Nyonga Nyonga hiyo mpya ya Chinbees imetoka, na kuna video ya Mwendo tulifanya last year ya Jmo na Song, na kuna projects kibao ambazo sasa hivi ziko kwenye development, zitaanza kutoka next month.
Labda kutoka ZIFF, umesema kwamba ni actually ni kama nani ya.
ya filamu? Kwa sababu tumekuwa tukiendesha semina mbalimbali za uandishi wa script, za matumizi ya kamera, na kwa kukuonyesha tu kwamba mwaka jana ukiangalia katika submission ambazo tulikuwa tumepata za film, tulikuwa tumepata submission za film 490, na kati ya film 490 filamu 16 tu ndo zilikuwa zinatoka Tanzania. Lakini mwaka huu katika submission 600, yani film zilizokuwa submitted zilikuwa 600, tumepata filamu 23 kutoka Tanzania. Kwa hiyo kila tunavyokwenda taratibu, tuna ubora wa filamu zetu pia unazidi kukua, na ndio maana leo ukiangalia mgeni wetu huyu rasmi ambaye atakuja, Dexter Davis, ni producer huyu wa Kimarekani. Okay. Ana kampuni yake ambayo inatarajia kufanya film katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na moja kati ya lead actors aliyowachagua ni Idris Sultan. Kwa hiyo kwa mwaka 2018 ukiacha film kama Going Bongo na Kiumeni ambazo zimeonyesha kufanya vizuri sana, lakini pia tunategemea kumuona Idris Sultan katika production ya huyu Marekani ambayo film yake inaweza kwenda epic au ikafika Hollywood. Tuombe mema katika haya.
Zawadi hii kwa nini music video? Kwa nini isiwe filamu ambayo inahitaji nguvu kubwa kwa sasa hivi?
Music video pia ni art ya film, kwa sababu unapofanya music video unafanya filming.
Na ni kipengele ambacho labda sisi ZIFF tulikuwa tumekisahau kwa muda mrefu, lakini sasa tumeona kwamba hili swala na lenyewe linahusika, kwa sababu lazima uwe na script, lazima uwe na idea ya kutengeneza kile kitu, lazima kuwe na location, na ndio maana ukiangalia music video unachokiona pale unaona acting inafanyika. Kwa hiyo ni aspect ya film, ndio maana tumeamua kuiboost kwa aina yake.
Ni aspect ya film lakini bado sio filamu. Nadhani ukiangalia kama ZIFF katika filamu ambazo mlikuwa mkizipokea, kuna changamoto ambazo mnaziona zinatokea, ambao na tasnia yenyewe ya filamu mnaiona ina changamoto kubwa, bado inahitaji nguvu kubwa. Sasa kwa nini nguvu hii mmeenda kuiongezea kwenye tasnia ambayo tayari iko up na tumeshapita mpaka Kenya? Why not msingeongezea nguvu hii kwenye filamu pia?
Okay. Wanene Entertainment nadhani wao wame base zaidi kwenye production ya music videos, na kwa sababu wamekuja kutudhamini sisi katika upande huo, hatuwezi tukawarudisha kuambia jamani, njooni kwenye film msije kwenye muziki huko. Kama kuna swali lingine jamani.
Pengine nani wa Wanene sasa?
Kwenye hizo nchi tatu za East Africa anatafuta mshindi mmoja au kila mmoja mshindi mmoja?
Mshindi mmoja. Mshindi mmoja kutoka nchi zote tatu.
Na labda pengine sasa kwa mkurugenzi wa Wanene hapa. Unadhani nini hasa nyinyi mnakitarajia hasa katika kuhakikisha kwamba mnaweka udhamini wenu kwa yule ambaye atapatikana? Lengo lenu hasa ni lipi?
Lengo letu ndio hiyo kwamba tumeona ZIFF wanafanya kitu kizuri, wameongezea hiyo category ya
Maiki kidogo labda
Yeah, hujatoa.
hizi maiki kidogo.